Mkikuyu siku ile ataenda kupiga kura, anaulizaga Railaodinga anapiga pande gani? Kikuyus do not vote for issues, they vote out of fear of Raila. Wakisikia Raila yuko pande hii, wanasemaga nitapiga pande hii. Unaona my brother? Na ndio unaona hata hii makosa yote yenye unaona watu wanasemaga Ruto. Ukisikiliza Kameme na Inooro bado hiyo makosa wanajaribu kupeleka kwa Raila. Kimodo geke. Yeah? By the way, wakabakia candidate wawili, kuwe na Ruto na Raila. Na you are supposed to select one. Kikuyus will still vote for Ruto. The Kikuyus have the numbers, but they have no leadership. Raila has the leadership, but he does not have the numbers. That is one term. Sasa ukiniambia hiyo one term, uniambie Raila wameshikana na Rigathi, hiyo ndasema one term. Rigathi Gachagua na Railaodinga wanaungana, they will win. Lakini Rigathi peke yake hata hawezi simama. That is the second paradox. The third paradox, ndajibu, ndauliza, will the government steal the election? Hello? Is Rigathi talking the truth? Nilisema serikali ni malaya mzee. Kikuyus do not go to vote for a candidate because of issues. Good evening, listeners. Today, I'm going to talk about the 5 paradoxes of the 2027 election, meaning the things which are being assumed to be this way and they are not. Paradox number 1, Rigathi will be in the ballot. As of today, when you talk about the opposition in Kenya, most people assume it is Rigathi. So, is it Rigathi? That's paradox number 1. Paradox number 2. Will Raila get the support of Rigathi Gachagua and topple or win against William Ruto? That is paradox number 2, because it is assumed, and looking at the way the people of Nyanza speak, it's like the Luos are in government and will support the government. That's paradox number 2. Will they or will they not? Paradox number 3, the Luhya question. The Luhyas are a challenge always. The Luhyas are the ones who determine the elections of Kenya. So that is the third paradox. And the fourth paradox, and this is a reality, is Rigathi Gachagua right? Je, Rigathi Gachagua maneno ambayo anasema ya kwamba serikali itaiba kura, kuna ukweli? Manake mimi husema listen to both sides of the story. Usisikilize story ya Samson peke yake, sikiliza kuhusu hata simba. Hello? Manake sisi tunasomaga Bible na iliandikwa na Mungu, tunatakana tusome hata ya shetani ndio tujue na yeye shetani huwa anasema nini. So tuanze na paradox number 1. I'll give every paradox 5 minutes na sitapitisha. Paradox number 1. Will Rigathi be in the ballot? Most people think that because he is the opposition leader, automatically the opposition leader goes against the president. But wacha tujiulize, how many steps does Rigathi have to go through ndio asimame? Hello? Number 1, Koti ambayo, there is a lot of hope in Central Province ya kwamba sasa kwa sababu, in fact most people are saying Rigathi won the election, lakini ukweli ni kwamba won the right now kusimama kama opposition leader or something, but ile step ambayo Rigathi amechukua ni baby step. Yani koti imesema the bench was constituted in an irregular manner. Hiyo ni kusema what the court has to do is constitute another bench. Now the same bench will have to go by what parliament said. So at the very most what Rigathi can hope for ni ya kwamba hiyo impeachment irudiwe, na hiyo impeachment ikirudiwa, wale wabunge ni wale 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 walipigia Rigathi, and it is known by everybody Rigathi did not have the numbers. So which means there is no chance that Rigathi does not stand a snowball's chance in hell ya kusimama 2027. That is off. Kwa hivyo hiyo tumemaliza hiyo paradox. So most people, you better not stop thinking about Rigathi. Rigathi will either lend his support to somebody else or I don't know what he's thinking anyway. Because if I was Rigathi, I would worry about how I would think. We bring ourselves to the second paradox, which is an extension of the first one. Will Raila Odinga abandon William Ruto? Je, Raila Odinga atamuacha William Ruto alafu asimame na Rigathi? Kusema ukweli, kulingana na hesabu na political sensibility, that is the most wise thing for Raila to do. Because in politics, there are no friends or enemies, there are only interests. Hello? Na Raila na Rigathi ni kama ugali na mboga. Yeah? Hawezi kula ugali peke yake na hawezi kula mboga peke yake. Lakini ukikula ugali na mboga, it becomes a very good meal. The Kikuyus have the numbers, but they have no leadership. Raila has the leadership, but he does not have the numbers. Unaona maneno? Both Raila and Rigathi have been orphaned by circumstances. Raila Odinga, by the way, and unless he pulls a very big heart, a very big mouse out of a very big heart and does a miracle, he is treading on thin ice. Hawa Wajaluo hawa wenye ameingiza kwa serikali wameanza kuzoea pesa, na hakuna kitu mbaya kama nizoee kuendaga Java alafu uniambie niende Muthurwa. Nimezoea kwenda hoteli ambayo next ni mzungu anakula, na Wajaluo mifuko yao imejaa pesa, hao ndio wako finance. This government feels more Jaluo than Kalenjin. Sasa the Luos are telling Raila, we have arrived. Kwani haja ya siasa ni nini? Si ni power. Our PS is the internal security. Yeye ndio internal security. Yaani sisi ndio tuko na hii majeshi yote na hii mapolisi yote, na sisi tuko na pesa. Mbona tuwe risk? Wewe join Ruto, tuendelee hivi, tunakula vizuri. Sasa kuambia kwamba mimi nasimama na pia Ruto, hiyo haitakuwa mara ya kwanza. Sisi wa Kikuyu, Jubilee, unaona Jubilee ndio itengenezwe, kulikuwa na TNA na URP. Uhuru akadanganywa ni Ruto, zote zikuwe collapse, kukuwe na Jubilee. Ruto is a master of stealing people one by one. Wajaluo saa hii ukiambia Badi arudi opposition ati atupe mawe na ametoka kwa pesa, wewe unaona anaweza? Kwa hivyo Raila Unless he convinces the Luo, master politician, unaweza ukasikia wameshikana na Rigathi na Ruto, hiyo ndio inaweza kuwa one term. That is one term. Sasa ukiniambia hiyo one term, uniambie Raila wameshikana na Rigathi, hiyo ndasema one term. Because now for you to remove a government in mid-term, ni lazima uigonge knockout blow. Hello? Lazima ugonge baka kama ile yenye tulishindaga hit squad. Wazungu wakakuwa wanaibaiba, unapigwa wahesabu point. Mpaka ule jamaa wetu ule the only gold akapiga jamaa, jamaa kaanguka, wakamuhesabia 10, hakuamuka. So the government ni lazima uishinde knockout. Rigathi Gachagua na Raila Odinga wanaungana, they will win. Lakini Rigathi peke yake hata hawezi simama. That is the second paradox. The third paradox, ndajibu, ndauliza, will the government steal the election? Hello? Is Rigathi talking the truth? Is he being persecuted or is he pointing out to something that he anticipates inaweza kufanyika? Nilisema serikali ni malaya mzee. Unajua malaya mzee si kama kamalaya kadogo. Kamalaya kadogo kanaendaga kwanza kenye kana mtoto kanaendaga kuangalia sura ya customer, lakini malaya mzee anaangaliaga pesa. Unaelewa my brother? Na malaya mzee anakuwaga na tricks nyingi za kukudanganya. Serikali tayari imeanza kuchukua voters maybe from Somalia, kama pale kwa border from Uganda, Tanzania wanavuka, machief wanachukua ID, ID yako inapotea siku hiyo, wanaangalia where to issue new IDs. Kama we ni Kamau na Njoroge, ukipoteza ID hauwezi pata, unaambiwa come next year. Lakini kama we ni Kipkorir unapatiwa the following day. Unaona, serikali ni malaya mzee. Hata saa hii uliona anatembea, aliekelewa makosa ya awe alichajiwa na corruption. Kwani hawako wameona makosa ya corruption before? Unaona my brother, serikali ni inaku unsettle, inakuweka uoga, na nikwambia hawa watu wanakuwaga na uoga. Usifikiri uoga haifanyagi kazi. Kwani CCM si inashindaga kura? Museveni si anashindaga kura? Si Kagame anashindaga kura? Joseph Stalin alikuwa anashinda kura. Hitler Adolf alikuwa anashinda kura. Benito Mussolini alikuwa anashinda kura. Saddam Hussein alikuwa anashinda kura. Muammar Gaddafi alikuwa anashinda kura kwa njia ya kuogopesha watu. Uoga ina kura. Moi aliishi akishinda. Tunahesabu Wakikuyu tunajaribu kumshinda, na ukihesabu ballot tunapata Moi ameshinda na haki, kwa sababu hawa watu wanaogopaga. Kwa hivyo uoga inakura, na William Ruto ndio yuko na serikali. Kwa hivyo sasa ninasema na don't think that usiseme nasema hivi juu mimi ni Mkikuyu. Mimi ni jamaa ambaye watu wengi wanasema mimi ni mtu wa serikali, lakini mimi nitakuambia without batting an eyelid, sisi serikali tutaiba kura na tusipoiba sisi ni wajinga. Kuwa kwa serikali iba, kwa sababu kama sio wao unaiba, ule mwingine ataiba. Halo? Mimi naongeaga hivyo, Machiavellian politician. The last question, the last paradox, the Luhya question. Halo? Waluhya ndio wanaamuaga president wa Kenya ni nani. Hello? The Luhyas are the second most populous community who do not commit to any candidate. Yeah? Saa hii tuko na mtu anaitwa Natembeya.
Kura za Busia hiyo zinakuwa za Raila, hiyo usihesabu. Kura za Kakamega Raila anachukuaga 3/4, hizo zingine ndio zina sway. Now when you are talking about half of Luhya votes, you are talking about almost 2 million votes. Hiyo ni population ya Wakamba yote na Wakisii na Wamasai na Waturkana. The Luhya question, Waluhya watapiga kura namna gani? Will they follow Baba? Watafuata Natembeya mpaka mwisho ama watapiga namna gani? It is assumed ya kwamba the Western Alliance itapigia Raila, but this time round hii tunaona a lot of mabadiliko na a lot of storms. Natembeya is not as weak as Mudavadi and Wetangula. Natembeya is very strong. I have spoken as an analyst. The last thing I'm going to say, which is not among the paradoxes, is whether hizi manyumba zenye William Ruto anazindua zitamsaidia kupata kura. The answer is no. Kikuyus do not go to vote for a candidate because of issues. Hata ukijengea Wakikuyu nyumba, Mukuru kwa Njenga ni kwa Wakikuyu. Hata ukiwajengea barabara, Mkikuyu siku ile ataenda kupiga kura, anaulizaga Raila Odinga anapiga pande gani? Kikuyus do not vote for issues, they vote out of fear of Raila. Wakisikia Raila yuko pande hii, wanasemaga nitapiga pande hii. Unaona my brother? Na ndio unaona hata hii makosa yote yenye unaona watu wanasemaga Ruto, ukisikiliza Kameme na Inooro bado hiyo makosa wanajaribu kupeleka kwa Raila. Kimodo geke. Yeah? By the way, wakabakia candidate wawili, kuwe na Ruto na Raila, na you are supposed to select one. Kikuyus will still vote for Ruto. Hello? Kwa hivyo my last kusema ni kwamba hizi manyumba tena sasa, as an activist now, because I see my friend Florence Kanyua here. This is a very respectable lady. Anyway, was together in the Unga Revolution. We were fighting for Article 43. Do hizi nyumba za Mukuru kwa Reuben zinajibu swali la Article 43, Florence? The answer is no. Hello? Why? Na nitakuambia, na serikali msinishike saa hii, munishike kesho. We, watu wa Mukuru walikuwa wanalipa rent pesa ngapi Mukuru? Nyumba, mimi nimesha kuwa pastor wa Seventh Day Adventist ya South B. Ilikuwa ndani ya Mukuru. Na that was my first time to kulala nyumba ya flying toilet. Mukuru ndio kwenye kunakuwa na flying toilets. Niliambiwa, nilisema naenda choo, nikapelekwa kwa kiwanja kubwa, na ilikuwa ni jioni. Nikaona tumutu tunaenda juu, chini, tunarudi juu, tunaenda chini. Nikauliza, na hawa watu wanafanya nini? Alafu huyu host wangu akaniambia, "Pastor, endelea." I was supposed kukunia kwa karatasi Mukuru. Sasa huyu ni mtu amezoea kulipa rent shilingi 500. Kama hujaiona rent ya shilingi 500 inakuwaga Mukuru kwa Njenga. Huyu mtu umempea nyumba na umemwambia alipe shilingi elfu ngapi? 5. Wewe unaona mtu wa Mukuru akilipa rent ya shilingi 5,000? Aa. Kwa hivyo wale watu wataishi hiyo Mukuru sio watu wa Mukuru, ni waria, ni watu kutoka hii nje. It is not an uplifting of the masses, it is a displacement of the masses. Alo, ni kuondoa wale watu wanaishi Mukuru, uondoe maskini ulete matajiri. Maskini wataenda wapi? Article 43, Florence.
Ask those questions saa zingine. Sijui kwa wewe mnashangilia Ruto, hey, manyumba manyumba, hapana. Hii ni maskini wanaondolewa. Na to some extent mimi nikienda kumaliza kabisa na hii mambo imfikie Sakaja. Sakaja is another agent ambayo anatumiwa kumaliza Wakikuyu. Ni ukweli. Au ukisikia hawa hawkers wenye wanakimbishwa huku na huyu jamaa anaitwa Mosiria, si ni Wakikuyu? Ni ukweli ama ni uongo? Nyumba za kwa Jenga wale wanadisplaciwa ni kabila gani? Si ni Wakikuyu? Wakati Mosiria anaenda sijui ni matajiri wa gani, sijui wanapiga makelele selectively. Enda saa hii uone kama hawkers hawajajaa huku, wale wanalipa kitu, si ni Wakikuyu? Ni nani ametuma Rigathi? Ni nani ametuma Sakaja? Ni nani ametuma Mosiria? Hello? Hello? Msiseme mimi ni Kameme ama ni Inooro, lakini for the government to look or to have a semblance of fairness, it must stop or seemingly look like it is supporting or it is trying to prosecute or persecute the Kikuyu community. Nimesema hiyo na nimemaliza na sitaki maswali. God bless you.